Guys, naitwa Karima Story. Baada ya mihangaiko yangu ya kila siku, napenda kumsikiliza mtu mmoja tu kupitia application yake, Hilali Ruhundwa. Ana simulizi nzuri za mapenzi, maisha, uchawi. Pia hata wewe pia unaweza kusikiliza. Usikubali kupitwa na uhondo huu. Hata wewe pia unaweza kusikiliza simulizi zake kupitia application yake ya Simulizi na Hadithi. Pakua application hii sasa hivi kupitia Play Store, wenye Android kupitia Play Store, na wewe unaweza application hii hivi sasa na ukasikiliza hadithi zake. Ni nzuri sana, zinaelimisha, zinaburudisha na pia utaenjoy.
Umesikiliza nyingi, lakini hii inasisimua zaidi. Wakati mwingine ni kama inatisha hivi, lakini ndio ukweli halisi wa maisha yetu. Usikose kusikiliza kipindi cha Simulizi kinacholetwa kwako na Hilal Alexander Ruhundwa.
Karibu katika sehemu ya 8 ya riwaya hii itwayo Chuma cha Pua, ukiwa ni uandishi wake George Iron Mosenya na kusimuliwa nami Simon Boniface Happy Happy. Kumbuka kudownload application itwayo Simulizi za Sauti tuweze kwenda pamoja katika simulizi nyingi za sauti. Katika sehemu ya 7 tuliishia ambapo Geza Ulole ameianza safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam, huu ukiwa ni mwendelezo wa harakati zake dhidi ya tukio la mauaji ya mara kwa mara yanayoendelea mkoani Kigoma. Je, ni nini kitajiri huko aelekeapo? Sasa tuendelee katika sehemu hii ya 7. Njiani akakumbuka jina aliloliona mitandaoni, akalitamka kwa furaha kwa sauti ya chini, Nyanzala Chimodoi. Ni huyu aliyeamua kukutana naye ana kwa ana kwa ajili ya kuzianza mbio zake za kumfikia adui yake na kisha wapambane aidha kwa kutunishiana misuli ama kushindana uwezo wa kufikiri na kuchanganua mambo. Kilianza kama kidoti kisichokuwa na madhara yoyote, kikabaki kuwa kama urembo tu usiokuwa na faida wala madhara. Hatimaye kidoti kikapasuka. Pembezoni kidogo ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala, katika ukumbi maarufu wa burudani, hekaheka zilikuwa zinaendelea. Ilikuwa imetimia saa 4 na dakika kadhaa usiku. Burudani ilitajwa kuanza majira ya saa 2 kamili usiku, lakini hadi wakati huo hakuna aliyolalamika. Kwanza wengi walikuwa hawajafika. Ni kawaida yetu katika ardhi hii ya Waswahili. Majira hayo ndipo hekaheka ziliongezeka, ambapo wenye magari yao waliingia kwa mbwembwe zote. Manukato yakatawala katika anga ile, wanuka jasho wakapata pa kuponea. Jasho lao halikusumbua tena. Wapo walikuja na wenza wao. Wengi kati ya hawa walikuja na magari binafsi. Wengine walikuja makundi makundi yaliyoshabihiana kwa tabia. Kama ni akina dada walifanana mitindo ya mavazi yao, na kama ni wanaume wavuta sigara, basi katika kundi lile walipokezana kuvuta. Kilichofuata ni kila mtu na tiketi yake ya malipo kufuata mlango, kukaguliwa, kisha kuzama ndani ya ukumbi ule maarufu. Macho ya Geza Ulole yalikuwa nyuma ya miwani yake iliyokuwa imenakishiwa kwa rangi ya dhahabu. Alikuwa akitazama hatua kwa hatua watu walivyokuwa wakiingia eneo lile. Alizisoma tabia zao na kugundua watu wengi wanaopata aweni ya kufika maeneo haya ya starehe basi hujikweza na kujifanya kuwa haya ndo maisha yao ya kila siku, kitu ambacho mara nyingi huwa hakina ukweli. Wengi hujitoa asili yao ya kuwa Waswahili na kutumia fursa ile kurusha misamiati miepesi miepesi ya Kiingereza na kujifanya ndimi zao ni nzito kukizungumza Kiswahili. Ushamba. Geza aliamua kuitambua tabia ile kama ushamba. Japokuwa maisha yake muda mrefu yameishia kuwa na hekaheka, lakini hata kama angepata nafasi ya kufanya starehe hizo, asingediriki kuwa mshamba wa kiwango kile. Geza Ulole alikuwa anaujua mji. Aliendelea kubaki pale pale akiwa na tiketi yake hadi majira ya saa 6. Likafika kundi la watu ambao walikuwa wanawahitaji. Hapa sasa Alilazimika kuiondosha mara moja miwani yake isije kamnyima nafasi ya kuyashuhudia yaliyokuwa yanapita mbele yake. Ilikuwa ni zaidi ya kuvaa hovyo. Ilikuwa kundi la kina dada sita na wanaume watatu. Wanaume hao watatu walikuwa na jukumu moja tu la kuhakikisha akina dada wale wanakuwa salama. Salama mbele ya waandishi wa habari na zaidi salama katikati ya makundi ya vijana wauni ambao wasingesita kuwapapasa sehemu zao za siri ikiwa watakatiza mbele ya macho yao. Geza akabaki kutazama mitindo ya nguo zao, mitindo isiyokuwa na majina yoyote zaidi ya kuita mitindo ya aibu. Mmoja kati ya kina dada wale alikuwa ni yeye aliyetaka kumuona kisha wazungumze. Huyu ndiye aliyeonekana kuongoza ule msafara. Ni kama waliomfuata kwa nyuma wote walikuwa wakiishi katika amri yake. Huenda hata upuuzi wa kuvaa ovyo ilikuwa ni amri yake. Alikuwa ni Nyanzala Chimodoi. Geza alichoka. Alidhani ni propaganda za blogu zisizosajiliwa na zinazoongozwa na waandishi wasiokuwa wabobezi katika fani ile, lakini sasa anajionea mwenyewe hali halisi. Haikuwa rahisi hata kidogo kuweza kuonana na binti yule mwenye madoido mengi yasiyoendana na sura yake ya kawaida katikati ya kundi la walembo. Walipoingia, Geza naye akaingia. Ukumbi ulikuwa umependeza kuutazama, lakini nyimbo zote zilizokuwa zinapigwa kwa Geza ilikuwa ni sawa na kelele zenye kuleta maudhi. Tayari alikuwa amejijengea utaratibu wa kusikiliza nyimbo za wazee wa zamani ama nyingine za taratibu zilizoimbwa barani Ulaya ama Marekani. Sasa yu katika ulimwengu wa nyimbo za kufoka na kusifia mapenzi. Alipaswa kuwa mpole, hakulazimishwa kuwa pale. Alizifuatilia vyema nyendo za Nyanzala hatua kwa hatua. Binti huyu alikuwa anasalimiana na watu kutokana na hadhi yao. Wasanii wenye majina makubwa walikuwa wanampapatikia, walimsalimia kwa heshima haswa. Mara mshereheshaji naye akautaarifu ukumbi kuwa Nyanzala Chimodoi yu ukumbini tayari. Hakuwa msanii wa mziki wala maigizo. Eti ajabu, aliteka ukumbi wote akashangiliwa kwa mbwembwe. Waandishi walikuwa wamejikita katika kumpiga picha za mnato na wengine wakichukua zile za video. Geza Ulole akabaki kuwa mtazamaji. Baada ya utambulisho kumalizika, watu walijikita katika kile kilichowaleta. Burudani ilikuwa ya kukata na mundu kiasi kwamba hata walinzi waliokuwa wakiwalinda mabinti wale walikuwa wanajisahau na kuanza kucheza. Geza akawatazama na kugundua kuwa huenda hata mafunzo hawajapitia, zaidi wamenyanyua vyuma na kuvimbisha vifua vyao. Muda ambao alihitaji ufike ukagota. Nyanzala Chimodoi akiongozana na mlinzi mmoja waliondoka kuelekea msalani. Wakati huo watu hawakujishughulisha naye tena. Alichokihitaji kilikuwa kimetimia sana. Alipata sifa kama alivyokuwa anapenda kuzichuma sifa kwa kutumia gharama kubwa sana. Geza Ulole akajibana katikati ya kundi la watu, akapenya na kuelekea maeneo ya msalani. He, ulinzi gani huu hadi katika mlango wa choo? Haupo. Mlinzi yule alipomfikisha karibu na choo, akamwacha akijiongoza mwenyewe. Geza akapiga hesabu kali sana, kisha akavuta pumzi na kuishusha tena kwa nguvu. Karibu tena Geza Ulole. Akajikaribisha katika ulimwengu wake aliokuwa akiuishi zamani, akaondoka akiamini hatarejea tena, sasa yu nyumbani. Ah, oya bro, una lighter? Geza akamuuliza yule mlinzi wakati anampita pembeni kidogo. Yule bwana akajipekua. Bahati nzuri alikuwa nacho kifaa cha kuwashia sigara. Akamrushia Geza, Geza akakidaka na kujipekua. Hakuwa na sigara. E bwana watu wanapola hadi fegi babu, alijisemea kwa sauti iliyomfikia bwana yule, na wakati huo huo akasogea hatua moja na kumrushia kile kifaa juu kidogo. Mlinzi yule akajihangaisha ili akidake vizuri, akakikosa kikaanguka chini. Akainama ili aweze kukiokota. Geza naye akaonyesha nidhamu ya hali ya juu, akawahi ili aweze kukiokota. Wakajikuta wameinama wote. Geza pale pale akaikunjua ngumi yake kwa kasi, akamuinua yule bwana juu na kumtandika ngumi kali ya shingo. Hakuweza walau kutema bia alizokunywa, akarudi chini na kutua kama mzigo. Geza alijua ni wapi akupige ili usalimu amri mbele yake na wapi akupige ili usalimu amri mbele ya dunia, kisha waibuke kule wanapoibukia waliofariki kwa ajili ya kusoma kitabu cha matendo yao ya duniani. Hakutazama nyuma, akaingia katika choo cha wanawake na kukutana na yule binti Nyanzala Chimodoi.
Binti hakuwa na habari na hakushtuliwa na ujio wa Geza pale ndani. Alimwamini sana mlinzi wake, pengine kuliko Mungu wake. Geza akamwacha wakapishana. Pale pale akamnasa kofi kali la kushtukiza mgongoni. Mgongo ulikuwa wazi kutokana na vazi lile la uchi uchi. Nyanzala akapiga yowe kidogo kabla Geza hajaziwahi mbavu zake na kuzibinya. Ukikohoa na chomoa mbavu bibie. Tunatoka nje ya hiki choo taratibu kabisa. Unafuata nayo kuelekeza kwa utulivu wote. Tukifika nje ukathubutu kupiga mayowe yoyote yale, ninakufyatua. Ni mimi pekee nimefanikiwa kuingia na bunduki humu ndani. Nikikufyatua namaanisha nakuua. Wewe bado ni binti mdogo sana kufa. Geza aliyazungumza haya wakiwa wanatembea kama mtu na mpenzi wake. Mkono wa Geza ukipenya katika mbavu za yule binti na kuzibana, na watu ambao wangewaona wangejua ni mahaba nisindikize chooni. Huyo hapo mlinzi wako. Nilimweleza kuwa asipige kelele akapiga. Ona sasa nimemuua. Sijui hata kama ana familia. Ukileta ujinga na wewe utakufa kimya kimya kama mlinzi wako. Mkwala ukapenya, Nyanzala akakamatika. Uzuri wa kumbi nyingi za starehe ama mahali popote ambapo huwa kuna malipo kwa ajili ya kuingia ni kwamba umakini upo wakati wa kuingia tu. Walinzi watakukagua, watakagua tiketi yao, watakagua mifuko yako, lakini wakati wa kutoka ni kila mtu kutazama usawa wake. Tunayaona haya katika uwanja wa taifa wa mpira wa miguu na yapo kila sehemu. Hata katika ukumbi huu ilikuwa vile vile. Nyanzala akatoka nje na Geza Ulole bila kufanya uthubutu wa kukifanyia masiala kifo. Dereva wa taksi akawapungia mkono huku akinadi taksi yake. Geza akaikubali ofa yake, akaingia kwenye gari pamoja na Nyanzala. Alipoketi akajipekua na kumuonyesha Nyanzala mdomo wa bastola. Hofu ikazidi kutanda na ujasiri wa kupiga kelele ukapungua. Hakuweza kuuliza swali na wala Geza kumsemesha hadi walipofika eneo la Madafu Mtongani, wilaya ya Temeke, eneo lijulikanalo kama Makaburini ama maarufu kwa jina la kwa Mzee Kindande. Tayari ilikuwa saa 8 usiku. Nyanzala hakuamini kinachotokea. Punde baada ya kushuka na taksi kuondoka, Geza akamshika mkono Nyanzala na kumuongoza njia kuelekea alipohitaji yeye. Ni hapo ambapo kundi la vijana wa Sakatonge majira ya usiku wakawazingira. Walikuwa ni vijana wa umri kati ya miaka 20 hadi 25 ambao kwa muda wa mchana walitakiwa kumsalimia Geza shikamoo, tena kwa heshima zote. Lakini usiku huu walimuita kiuni kwa jina la mwana, wakitanguliza dharau ya oya, oya mwana. Mikononi mwao walionyesha bisibisi na visu kwa ajili ya kuwatishia. Nyanzala akakiona kifo kikimjia katika namna fulani ya kifedhuli. Alikuwa ametekwa na sasa mtekaji naye ametekwa. Toeni kila kitu wajinga nyie, mkipiga kelele tunawacharanga hapa mapanga na tutawapekua wenyewe. Ole wenu mwache kitu. Kijana mmoja akachimba mkwala huku tayari akiwa ameipokonya simu ya gharama ya juu kutoka katika mkoba mdogo aliobeba Nyanzala. Haya, Geza Ulole akiwa amemteka Nyanzala na wao wanatekwa. Nini kitajiri hapo Mtongani kwa Kindande? Usikose kufuatana na mwandishi wako George Iron Mosenya na mimi msimulizi wako Simon Boniface Happy Happy katika mwendelezo wa mkasa huu ambao pia unapatikana katika application iitwayo Simulizi za Sauti. Ipakue ili uburudike.